Tusiwe wasemaji. Nikisema hivi namaanisha kwenye maisha yetu kuna watu wa aina mbili tu. Kuna wasemaji alafu kuna wafanyaji. Wasemaji ni watu ambao wanasubiri watu wanaofanya wawaseme. Katika maana moja, leo fulani anafanya kitu fulani, yeye kazi yake hafanyi hivyo vitu, anasubiri afanye. Labda kuna mtu amegombea uheadmaster hapa, kuna mwingine amini amegombea uprefect, kuna mwingine amegombea hichi, nasikia anakaa, kazi yake yeye hafanyi hivyo vitu, lakini anakaa nyuma kumsema kwamba huyu naye bwana huyu ana kiherehere, huyu anajishaua, huyu sio anajionaje. Yeye hafanyi, kazi yake ni kusema wanaofanya. Sasa hata kwenye maisha ya dunia mnayokuja ndio tunaenda hivyo hivyo, ndio mnakuwa wasemaji na wafanyaji. Kwa bahati mbaya sana, wasemaji huwa hawafiki mbali. Wasemaji kazi yao ni kusema tu ya watu. Wao hawana vitu ambavyo wanafanya. Wao hawajawahi kufanya jambo. Wao kazi yao kubwa ni kusema, kuangalia mabaya ya wengine, kuangalia mazuri ya wengine, lakini wao wamejiweka nyuma. Na ni kwa sababu gani? Hawana ujasiri, ni waoga, wanajiogopa wao nafsi zao bila kujua kama wanajiogopa, kwa sababu kwa bahati mbaya wasemaji huwa hujiona perfect.